Haya, vikao vya juu vya vyama vya Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo. Vikao hivyo vinaendelea kupata majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge wa majimbo, ubunge wa viti maalum na ujumbe wa baraza la wawakilishi. Na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi imeanza jana kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu na baadaye kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho ambacho baada ya hapo sasa itawekwa hadharani jina moja moja katika kila jimbo kwa upande wa majimbo, lakini pia katika upande wa baraza la wawakilishi na wale wa viti maalum. Namna ambavyo wagombea udiwani wamepatikana huenda ikatupa picha ya na nini ambacho tutarajie katika mchakato unaoendelea na wale watiania wakiwa wako mguu sawa na wengine pia pressure ikiwa inapanda inashuka, kujua kama watakuwa miongoni mwa hao ambao watapitishwa. Sasa tukukumbushe tu kwamba mchakato wa kupata wagombea ubunge wa CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka huu ulianza tarehe 28 mwezi Juni mwaka huu saa 2 kamili asubuhi na ulimalizika tarehe 2 Julai 2025 saa 10 kamili jioni. Kuanzia kwa Julai 28 mwaka huu kamati kuu inakutana kuchagua wagombea ambao waliingia kwenye mchujo wa ndani. Na tarehe 4 Agosti mwaka huu kulikuwa kuna mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho, na leo management ya taifa ya CCM kwa maana ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi inakutana kuthibitisha rasmi wagombea wa mwisho kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, na hii ni baada ya kile kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu kuketi na kufanya kazi hiyo. Sasa hapa studioni tunaye Mwalimu Deus Kibamba tambulika mchakato wote huu, lakini tutagusia kidogo pia na mchakato unaendelea ndani ya ACT, japo wenyewe haujawekwa wazi kwa maana ya mtiririko kama huu ulivyo wa Chama cha Mapinduzi, lakini wenyewe pia tutajaribu angalau kidogo kuwazungumzia, na vile vile tunaye Said Msonga. Wote hawa ni wachambuzi wa masuala ya siasa. Lakini kabla tujaendelea, tutazame taarifa hii ya Upendo Michael baada ya majina ya madiwani kupitishwa, na tuanze, pengine itajenga msingi mzuri wa mjadala wetu.
Kitendawili kimeshateguliwa na sasa imeshajulikana nani ni nani anakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani wa kata na viti maalumu. Ingawa katika zoezi la uchujaji wa majina lililosimamiwa na vikao vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa, wamechukua washindi wa pili waliopigiwa kura za maoni na wajumbe. Mathalan, katika mkoa wa Morogoro, watiania wa udiwani kupitia chama katika kata 11 kati ya kata 214 walioongoza katika kura za maoni hawakuteuliwa kugombea nafasi hizo, wakati 203 wakiteuliwa kwa sababu mbalimbali.
Walioongoza kura za maoni katika kata hizo 203 wameteuliwa kugombea nafasi za udiwani katika kata hizo. Kata 11 tunakwenda hatua ya uhakiki utakaofanywa na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Wameongoza kura za maoni lakini hawakuteuliwa kwa sababu mbalimbali.
Mkoani Dar es Salaam, sura mpya zimejitokeza katika uteuzi huo, lakini madiwani wa zamani nao wamepenya katika mchujo huo.
Asilimia 50.98 ya wagombea walioteuliwa ni wapya na asilimia 49.02 walioteuliwa ni wa zamani. Hii inatoa picha pana ya mchakato wa kidemokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapeleka wagombea wanaokubalika na wananchi wapiga kura wa kawaida katika uchaguzi huu. Maana yake ni kupeleka wagombea wanaokwenda kurahisisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Tumezungumza na baadhi ya wanachama waliopewa idhini ya chama hicho kugombea nafasi hiyo ya udiwani.
Na uzuri changamoto za wanamchikichini mimi nimeziishi kwa sababu nimezaliwa pale, nimekulia pale, kwa hiyo najua changamoto za pale. Kwa hiyo niseme tu kwa nafasi nilokuwa nayo, influence nilokuwa nayo, lakini kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nitaenda kukabidhiwa kwenda kuitekeleza, basi niwaambie tu kwamba Mchikichini wamepata mtu ambaye naamini kushirikiana na mawazo yao na ilani ya chama ambacho kama nilivyosema nilokabidhiwa, tutaenda kufanya makubwa sana.
Nao baadhi ya wanachama wamekuwa na maoni kuhusu uteuzi huo.
Ni imani yangu wametuletea wagombea mahiri, wagombea wazuri ambao wataweza Kwenda kuuza ilani ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye.
Tunaondoa changamoto zote zilizokuwa nazo katika chama, kwa maana wagombea wakiwa watatu wanne, kuna makundi. Makundi hayo kuanzia sasa tunayafuta, tunaelekea kuwa wamoja.
Kwa sasa ratiba inaonyesha kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imepuliza kipenga cha uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi kwa nafasi hiyo ya udiwani, ambapo majina ya watu maarufu katika nafasi ya udiwani utayashuhudia, akiwemo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba na Yanga Haji Manara ambaye amepeperusha bendera ya chama hicho cha Mapinduzi kata ya Kariakoo, Nurdin Bilali maarufu Shetta, msanii wa Bongo Flava kata ya Mchikichini, na msanii wa Bongo Flava Dogo Janja anayegombea udiwani kata ya Ngarenaro Arusha. Upendo Michael, Azam News, Azam News, Azam News.